Mwenyekiti, ninaomba kuongea jambo moja muhimu na makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maneno ambayo yalikuwa yakipita kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais wetu ametwezwa sana utu wake kwenye mitandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani kukemea sana hili jambo. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama mnyenyekevu, ana busara, ana hekima na ni msikivu sana. Mheshimiwa Rais wetu tunampenda sana, hatutaki mtu yeyote akamgusa Mheshimiwa Rais wetu mboni ya jicho lake, maana kwa kumtweza utu wake kwenye mitandao mnagusa mboni ya Mheshimiwa Rais, lakini mmegusa mboni ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa majirani zetu, watu wa Kenya, wanapata wapi ujasiri wa kumtukana Mheshimiwa Rais wetu hapa nchini? Wanapata wapi ujasiri wa kusema watakuja hapa Tanzania wafanye wanavyotaka? Wao wakiwa na misukosuko kwao kule, hawajawahi kuona Mtanzania yoyote ametoka hapa kwenda kufanya vurugu kwao. Wao wanaingiaje hapa? Ninaomba sana wizara husika ambayo inashughulikia watu ambao ni watovu wa nidhamu ni kuwakamata haraka mara moja na kuwadhibiti ili wajue Tanzania tuko imara, Tanzania tuko macho. Hakuna kitendo kimeniuma na kimewaumiza Watanzania kama mtu kumtukana Mheshimiwa Rais wetu. Najua hata sasa hivi mnaweza kuhamia kwenye bunge hili ili muweze kututukana. Sisi tumeshazoea wabunge, tukaneni mnavyotaka, lakini Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mumuache mama wa watu, mumuache aendelee kufanya kazi. Na ndio maana kwa sababu tumejua anafanya kazi nzuri, anafanya kazi njema, wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tumempitisha kwa mara nyingine tena ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka kipindi hiki mpaka miaka 5 ijayo, na atakuwa rais hata mfanye nini, hakuna mtu wa kupinga. Tunakwenda kwenye kampeni, tukutane site, hayupo mtu wa kumsemea vibaya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi nitakuwa mstari wa mbele na Watanzania wote tutakuwa mstari wa mbele. Tunampenda, tunamtegemea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama bora, ni mama mwema, amefundishwa maadili, hata amemtukana kwenye mitandao, amenyamaza kimya, ni kwa sababu ni mstaarabu, ni mama mwema sana na ni bora. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nami niweza kuchangia. Naamini ujumbe umefika kwa ndugu zetu hao wa Kenya, lakini hata nao ambao Watanzania wanagusagusa haya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Naunga mkono hoja. Asante sana.